Praise God wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku tena njema, wiki njema ambaye Mungu amekusudia tuione na tuifurahie. This is Monday. Tunamshukuru Mungu na kumuinua Mungu, yeye mwema tena mwenye upendo. Bila kukawia, tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Genesis chapter 6 verse 6 to 8. Biblia inasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, nimejiuliza na nimetafakari, kwa nini kwenye generation ya Nuhu Bwana akamwona Nuhu? Kwa Biblia iliyotafsiriwa vizuri inasema Nuhu, Mungu akapendezwa na Nuhu. Sasa najiuliza kitu gani binadamu wamefanya mpaka Mungu akagairi, moyo wa Mungu ukaumia. Lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Nimeelewa katika generation ya Nuhu hakuishi kama wengine wanavyoishi, hakuishi kufuata mkondo wa wengine, ameishi kama jinsi Mungu anavyotaka. Mpendwa, tunaishi katika ulimwengu una system fulani ili watu waishi. Tuna kopi, tunafuatilia wengine wanavyoishi, lakini kama watu waliomjua Mungu tunatakiwa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa kuishi sawasawa na mpangilio wa Mungu. Kwa kuwa kipindi hiki Nuhu angeishi kama wengine wanavyoishi, na yeye angeangamia kati ya wengine, lakini ameishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, akampendeza Mungu, akapata kibali kwa Mungu. Leo tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanakimbia na maisha, hawana muda na Mungu. Leo tumefika wakati ambao watu hawatafakari kwamba yuko aliyewaumba na nyuma ya maisha kuna ingine maisha. Swali ni kwamba nyuma ya maisha utaishije? Utakuwa wapi? Pamoja na kukimbia na ya ulimwengu, pamoja na kutafuta maisha, lakini nyuma ya maisha utapresent nini mbele za Bwana? Utamwambia nini Mungu wako? Jiwaze katika generation hii, Mungu akisema na gairi, kwa nini nimewaumba watu, nitawaangamiza. Mungu alete gharika. Swali ni kwamba Mungu atakuchagua, Mungu atapendezwa na wewe. Mpendwa, mpe Mungu nafasi maishani mwako. Kimbia na maisha ni sawa, tunatakiwa kutafuta maisha na tunatakiwa kubarikiwa na kuinuliwa, lakini Mungu aje mbele. Mungu awe na muda wake. Tumeianza hii wiki, kila mtu anatafakari akimbie na maisha, lakini mbele ya kwenda kukimbia na maisha, sisi tumeanza kumtia Mungu mbele, tumemtanguliza mbele. E Mungu, tumekutanguliza mbele.
Mioyo yetu tumeinua kwako, macho yetu tunainua kwako. Tumesema hata tukimbie na ya ulimwengu, msaada wetu ni wewe. Kwa kuwa piko wanaamka na kwenda wanapata ajali, piko wanaamka na kwenda kufanya biashara wanapata hasara. Kuna wengine wanafanya kazi biashara haziendi, wengine wanafukuzwa kazi, lakini sisi Bwana tegemeo letu ni wewe. Tunataka Bwana wiki hii iwe mikononi mwako, wewe utawale. Ndio maana tumetanguliza maombi, tumekuja kwako Bwana. Mpendwa, mpe Mungu muda. Jumapili iwe siku takatifu kwako. Mwambie Bwana, hii siku nimeikupa. Yale yote ambao Mungu anatuomba kama wana wa Mungu, fanya kama mtu wa Mungu. Tunaitwa kuujenga ufalme wa Mungu. Kile chote kinachohitajika ili tujenge ufalme wa Mungu, fanya. Kwa kuwa kila mtu nyuma ya maisha kuna ingine maisha. Umefanya nini? Haleluya. Acha Mungu apendezwe na wewe. Acha upate kibali machoni pa Bwana. Oh, ongeza bidii tofauti na jinsi ulivyokuwa unafanya. Kila unachokifanya, Mungu aje mbele. Tutafute ufalme wake na haki yake, mengine yatafuata. Ninaomba umepiga hatua. Hatua ya kwanza umempokea Yesu. Kama hujampokea na unanisikiliza, mpe maisha yako. Pili, unachukua muda wa asubuhi kuomba, tukiomba pamoja. Tatu, husahau Jumapili ya Bwana. Unamwabudu na kumsifu, kwa kuwa hakuna kingine amekuumbia isipokumwabudu na kumsifu na kuyatenda yale ayatakayo. Basi mpendwa, kwa kuwa umepiga hizo hatua, endelea kutoka utukufu hadi mwingine, upate kibali mbele za Bwana. Ombi langu sio lingine, ninaomba kibali mbele za Bwana. Pata kibali. Ninaomba Mungu akupe kibali. Ukipata kibali, wakati wengine wanaangamia, wewe unaokolewa na familia yako. Ukipata kibali, wakati biashara za wengine zinaangamia, wewe ya kwako inapata kibali, inastawi. Wakati wengine wamefukuzwa kazi, wewe unapata kibali, unaongezwa cheo. Wakati wengine wamepata hasara, wewe unapata kibali. Wakati wengine wanapata ajali, wewe unapata kibali, unalindwa. Ninaomba kibali cha Bwana kitembee na kila anayenisikia katika jina la Yesu. Ninakuombea kibali kwa kila unachokifanya mpendwa. Ninakuombea kibali utokapo, ninakuombea kibali uingiapo, ninakuombea kibali ukiwa kwenye shughuli. Favor, the favor of God. May God release his favor unto you in the mighty name of Jesus. May you receive the favor of God in the mighty name of Jesus. Nuhu amepata favor kwa Mungu, akasababisha akaokoa familia yake. Ina maana familia yake hawakuwa watakatifu, lakini kupitia Nuhu wakaokolewa. Na mimi nasema upate kibali. Kibali kitasababisha familia yako inaokolewa. Kibali kitasababisha familia yako inalindwa. Kibali kitasababisha biashara yako inainuka. Kibali kitasababisha kazi yako inapanda cheo. Kibali kitasababishwa maisha yako yanalindwa. Kibali kitasababisha ulinzi wa Bwana unatembea na wewe. Afya njema inatembea na wewe. Katika wiki hii tunayoianza, neema ya Bwana, kibali cha Bwana kitembee na wewe. Ninaomba kila anayenisikiliza akapokee kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali kama jinsi generation ya Nuhu yote imeangamia, yeye akaokolewa. Mungu akuokoe na kila mpango na mbinu mbaya za ibilisi. Kibali cha Bwana kikuandalie meza machoni pa adui zako. Kibali cha Bwana kikupe favor mahali wengine hawajapata favor. Mungu akuinue, Mungu ajitukuze kwako. Upendo wa Mungu uendelee kudhihirika Na kupanda zaidi na kustawi ndani yako in Jesus mighty name. Muwe na wiki njema, muwe na siku njema katika jina lipitao majina yote la mfalme wa wafalme Yesu, naomba na kushukuru. Amen.